Tuhamie upande huu tena ambapo wameweka level.
Wewe Matale.
Milimo diwani.
Tulia, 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 tulia.
Vyashesheka.
Double section. Section moja ina wanafunzi wangapi mwalimu?
200 kwa 207.
200 Kwa 207.
Kwa 207.
Sawa. Kwa hiyo mnaona viongozi kwamba tukiwa na idadi hii ya wanafunzi kwa darasa moja tunahitaji kidogo kupunguza ili tupate matokeo mazuri. Ili darasa kwa kushafika 200 ni kama tulitakiwa tuwe na madarasa manne angalau. Kwa hiyo madarasa manne wamekaa wote hapo kwa pamoja. Kwa hiyo sisi unaona jinsi ambavyo harakati zetu ni kubwa, kwamba hatuna muda wa kujiuliza maswali. Hii tayari ni changamoto na majibu tunayo, tuongeze madarasa. Kwa hiyo watoto wa mjambo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa nani?
Magufuli.
Hebu semeni vizuri, anaitwa nani?
Magufuli.
Kuna jina linaanza Dr. nani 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 nani. Hebu anzeni, anaitwa nani? Na mmoja amejibu vizuri, anaitwa nani? Dr. nani? Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Haya, wote kwa pamoja, sauti kubwa. Nyie mtafeli. Sawa. Na mwalimu afundishe pia, wajue hata majina ya viongozi.
History.
La pili.
Wananchi mlioamka asubuhi na mapema, mmefika mahali hapa, mmeanza kazi, ili ni jambo kubwa na ni jambo la heshima kabisa. Naomba mjipongeze. Maneno yakiwa mengi huwa vitendo vinakuwa vichache, lakini awamu hii ya tano kama mnaifahamu ni maneno kidogo, kazi nyingi. Kwa hiyo hata mimi sipendi sana maneno wala kukutana kutana sana. Nyani walikutana mpaka leo hawajajenga nyumba. Kwa hiyo sisi 80% ni kazi, 20% ndio tutaweka yale maneno yetu, kero kero zetu zile, kwa sababu kwa njia ya kazi tunatatua kero nyingi mno. Ndugu zangu, mtu asiwadanganye. Ukitaka kujua heshima ya taifa ni elimu walio nayo watu wao, na elimu nzuri inatolewa unapokuwa na uwiano mzuri kati ya darasa pamoja na idadi ya wanafunzi walioko na mwalimu. Sasa darasa moja lina wanafunzi 200, mwalimu anaweza kamaliza shule asijui hata hao watoto wote, ila maswali mengi utashangaa tunaguna mwenyewe kimoyomoyo. Wala usiseme kimoyomoyo, ukijiuliza unaweza kukuta hakuna kitu. Ndoho. Sawa? Yaani hakuna ambacho tumefanya nini? Tumekifanya. Kwa hiyo kuanzia leo hii wakati huu wilaya inabidi iende motomoto. Hakuna kurudi nyuma. Hapa yanajengwa madarasa yote kupunguza upungufu. Vile vile mkae isizidi wiki moja, tafuteni eneo jingine la pili ijengwe shule nyingine kwa watoto wetu. Tunaanza kuhangaika kuanzia leo hii, chochote ili tuwapatie. Lengo letu ni kuhakikisha katika mkoa wa Geita madarasa yawepo ya kutosha. Tuna upungufu wa vyumba 8,100. Kwa hiyo mchakato wetu tunapambana mpaka mwaka huu mmoja, tutajua mbele kilichopo. Hakuna kulala tena, hakuna kulala mpaka kieleweke. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Mimi lengo langu ni kutafuta kompyuta kabisa. Tunataka watoto wetu hawa wa msingi waanze kuchezea kompyuta. Kama nimefika hapa mara ya kwanza, malizeni. Iwe shule ya kwanza kupokea kompyuta hapa. Watoto wetu wafanane na watoto wengine. Tunataka mtoto wa Geita, mtoto wa Chato afanane na mtoto yoyote yule duniani. Wakae vyumba vizuri vya kisasa vyenye miundombinu ya kutosha na walimu wa kutosha, kiwango kitoke. Hicho ndicho kiwango cha Geita, sio kiwango kingine. Sisi ni hapa nini? Kazi tu. Kwa hiyo tuingie kazini, hatutakufa kazini, tutaweka heshima yetu kwenye kazi. Nami nimekuja Geita kufanya kazi, sikuja kufanya nini tu. Ile suti navaa kwa shida sana, hata leo nimeivua. Wenyewe mnaona sina suti. Suti hainikai vizuri, lakini nguo zangu za kazi. Kwa hiyo tumekuja kufanya kazi. Heshima ya mwanamume sio ndevu, hata beberu ana ndevu. Sawa? Heshima ya mwanamume ni kazi, wala sio upara. Hata kwa shakoa watoto hawati nywele. Sawa? Ni kazi ndio heshima. Tunaelewana? Kwa hiyo ukitaka watu wakuheshimu waonyeshe kazi zako, sio unaongea unapiga maneno porojo. Hii sio awamu ya porojo. Awamu ya tano ni awamu ya kufanya kazi zenye matokeo.